Hey.
Kuna sehemu nyingi sana za kuanzia.
Eh? Ah. Tali. Ah, press ya leo unajua sijui nifanyeje. Au tuweke miguu juu. Naona Doto Magari unamuona hapo? Doto Magari yupo? Iko safi? Eh. Sasa wewe ninapita Shalulile nifanye press nimejibana bana. Eti ninapita Shalulile nifanye press na stress. Ah! Tuanzie wapi waandishi? Wewe mguu uko safi huo. Dakika 5 wewe shida. Eh? Eh? Ah, wewe mguu uko safi huo.
Wabaya watu.
Eh, mguu uko safi huo. Mimi ninapita Shalulile nifanye press nimejibana bana kweli? Eh? Peter Shalulile.
Kwa leo miguu juu.
Ah, miguu juu tu leo. Miguu juu. Kimaliza hapa naeka huku namzungumza Sheikh Abdalla Toure. Hatari. Eh, hey. Usajili wetu toto ni bilioni 15. 15. Alafu bado wao tulia. Bado wawili. Eh. Eh bwana Idrisa wanachelewesha shehe. Acha vitu bwana. Afrika. Jambo la pili, japo sio kwa umuhimu, hata kama hamniambii, lakini nafsi yangu inajua kwamba nimependeza na hii jezi. Mnaweza kuwa mnajikaza kusema, lakini ukweli ndio uko hivyo, au sio dadangu? Jezi imenipendeza na hizi ni jezi zetu za mazoezi. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni training kit, jezi ambazo watafanyia wachezaji mazoezi. Kumekuwa na maswali mengi, kwanza watu wakiuliza, tumeona jezi hizi tunazipata wapi, itakuwaje na nini na nini. Niwaambie tu wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans, hizi pia zitakuwepo dukani. Hizi pia zitakuwa dukani na zitakuja kuuzwa. Lakini cha kwanza tukae tayari kusubiri uzinduzi wa jezi zetu za msimu ambazo zitatumika kwenye mechi zetu mbalimbali, jezi ambazo pia zitaingia kwa wingi sokoni ziweze kununuliwa. Moja katika swali ambalo watu wengi wanajiuliza, kama za mazoezi watu wamekamia hivi, hizi jezi za ligi za msimu zitakuwaje? Hili swali limejiulizwa sana. Kama tu training kit Yanga wameuma meno namna hii, hizo jezi za msimu zitakuwaje? Ndugu zangu, niwaambie bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM mwaka huu amekamia kwelikweli, nje ndani meno. Na kwenye sekta hii ya jezi, msimu huu jezi za Young Africans Sports Club zimekuwa designed na one of the top designer toka nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Huyu mtu siku moja au mbili kabla ya kuzindua jezi, bosi amesema atamshusha hapa Dar es Salaam Tanzania, na waandishi mtapata fursa ya kuja kumhoji awaelezee kwa kina alitoa wapi mawazo ya kutengeneza uzi bora kama huu ambao nimeuvaa hapa, na uzi bora kama ambavyo tutakwenda kuuzindua kwenye mechi zetu za ligi na za msimu huu. Unajua uzuri, ukishakuwa na jezi bora unapunguza hata nguvu ya kujielezea. Yaani there is no way tukatafuta designer kutoka Paris, na hii iweke sawa. Linapokuja swala la jezi za Yanga usiseme Paris, ni Paris. Utafute designer bora kutoka Paris, Ufaransa, alafu upite kutoka 10 watu wasifie jezi. Hatuwezi kufanya hilo jambo. Jezi zenyewe zinajielezea quality yake. Hapa nimeingia hapa, nilivyoingia tu leo kwenye huu mkutano hapa ni kama maonyesho ya Sabasaba pale mnapofunguliwa geti hivi, mnakimbilia kuona vitu ile wow, wow, nasikia waandishi wote kila mtu alikuwa wow. Jadu nimekusikia. Wow, wow, ndio jezi kishakuwa kali, unapunguza namna kujielezea tu, sababu jezi tayari imenyoka. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kwenye swala la jezi msimu huu tumemaliza. Tunazindua lini? Tunazindulia wapi? Zinauzwa lini? Ndio sababu nimekuja hapa leo tuzungumze, tupate majibu ya mambo yetu yote hayo. Lakini tuanze kwenye swala la msingi ambalo tuko nalo hapa mbele. Ratiba yetu inaonyesha tarehe 2 ya mwezi wa 8 klabu yetu itakwenda kwenye mkutano mkuu wa wanachama, na mkutano huu kama ambavyo ilivyokuwa kawaida, tofauti ambayo inaongezeka kwa mwaka huu, kuna ajenda pia ya uchaguzi pale ndani. Kwa hiyo tutakuwa tuna mkutano mkuu wa mwaka kama kawaida, alafu tutakuwa na ajenda pia ya uchaguzi. Yaani kuna ajenda ziko pale, alafu kuna ajenda inaongezeka ya uchaguzi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wanachama wote ambao kwa mujibu wa katiba yetu ya klabu yetu ya Yanga wamekidhi kuwawakilisha wenzao kwenye mkutano mkuu, tuwe na maandalizi mema. Ambao tuko mikoani, Mwenyezi Mungu atujalie safari nzuri, tusafiri salama, tuje tushiriki kwa pamoja kwenye mkutano mkuu wa klabu yetu, tusikilize nini klabu yetu imetufanyia kwa msimu uliopita. Tupata fursa ya kusikiliza sera za wagombea mbalimbali kwenye nafasi tofauti tofauti za klabu yetu, na mwisho tutapata fursa ya katiba ya kwenda kupiga kura ya kuchagua viongozi ambao watakwenda kuiongoza klabu yetu kwa miaka 4 inayofuatia. Kwa hiyo ni muhimu tukajiandaa, tukasikiliza sera za wagombea, tukaja kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya klabu yetu ya Yanga. Baada ya mkutano mkuu, tukio ambalo itafuata hapo mbele ni tukio la siku yetu kubwa, kwa maana ya tamasha la wiki ya wananchi. Tamasha hili kwa mwaka huu itafanyika siku ya tarehe 9 na itafanyika kwenye uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Ziko timu kama mbili tatu hivi tunazungumza nazo, bado hatuja finalize timu gani. Kuna moja ilikuwa imeshakubali mpaka jana usiku, lakini baada ya kumtambulisha Peter Shalulile email zetu hazijibiwi tena. Sijui shida ni nini, ni mtandao au ni hofu imeingia, lakini kuna timu moja tulikuwa tumeshaialika vizuri tu tucheze nayo kwenye wiki ya wananchi hapa, lakini jana kuanzia saa 6 mpaka sasa hivi tunavyokwenda mitamboni email zetu hazijibiwi. Kujua ni mambo ya mtandao au ndiyo tena balaa la Peter Shalulile limeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia wengine wenye ujasiri ambao tumebaki nao kwenye mazungumzo, na within siku 3-4 hapa baada tu ya mkutano mkuu pale afike kesho yake, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwatangazia timu ambayo itakuja kucheza na sisi kwenye wiki ya wananchi. Nimalize hapa kwenye tukio la wiki ya wananchi kwa kuwaambia wanachama na mashabiki wetu viingilio ambavyo tutakiwa tuwe navyo kwa ajili ya kushiriki kuja kutazama tamasha hili kubwa la kimpira barani Afrika. Tamasha la Yanga kwa mwaka huu limeongezwa wanasema thamani na aina ya sajili ya thamani kubwa ambayo imeongezwa kwenye tamasha hili msimu huu ni aina ya players ambao tutakwenda kuwashuhudia uwanja wa Uhuru kwa mara ya kwanza. For the first time wanayanga watapata nafasi ya kumshuhudia Peter Shalulile akiwa na jezi yetu ya Yanga.
akiwa anakiwasha pale uwanja wa Uhuru. Hebu imagine hiyo moment. Tarehe 9 hiyo mwezi wa 8, Peter Shalulile anatoka kwenye mlango anaingia hivi, unamuona. Nimeona kuna mtu mmoja asubuhi anasema hii Peter uongo hii, haji huyu. Yaani jinsi gani usajili ulivyokuwa mkubwa hadi mtu kuamini mwenyewe tu akaa au sio kweli huyu. Tarehe 9 wanayanga tutapata fursa ya kumshuhudia Peter Shalulile akiwa anatoka kwenye tunnel anaingia, anakuja kuwasalimia mashabiki wa Yanga na wanachama wake. Anakuja kujiintroduce kwa mara ya kwanza, striker force, striker la boli. Anamalizika Shalulile, Sheikh Ibrahima Toure kutoka Saudia anakuna ndevu namna hii, teka lingine la boli futi 9 kwenda juu namna hii, na lenyewe linaingia pale pande la mtu. Nyie hamjamuona Sheikh Toure, hamjamuona ndugu zanguni, bonge la mtu afu lina mwendo. Ogopa jitu lina mwendo afu liko vizuri. Sheikh Toure na lenyewe linaingia pale. Yanga hawajakaa vizuri, Hussein Zakwani anachomoka naye anakuja. Hatujakaa vizuri. MVP Albert Kangwanda, left foot magician. Fuatilieni ile mechi ya Argentina na Zambia ilivyoisha, Enzo Fernandez aliongea nini kuhusu Albert Kangwanda. Tafuteni ile mechi, tafuteni interview, mtasikia Enzo Fernandez, midfielder wa fainali ya kombe la dunia, alichokizungumza kwa Albert Kangwanda. Aliongea maneno mengi, lakini kwa ufupi alisema angeniua yule. Mnabisha, mlikuwepo? Alizungumza mengi kwenye ile interview, lakini alisema kabisa yule mtoto angeniua Albert Kangwanda. Atachomoka tarehe 9 na wanayanga watampokea. Basi haitoshi, Tanzanite kutoka Arusha, Chuga Boy na yenyewe atatoka pale. Jamani, alafu kwenye huko kwenye kimataifa huko, nitumie fursa hii kwa sauti ya ukimya kabisa, na sina lengo la kumwogopesha mtu yoyote, kwa sauti ya ukimya na kwa heshima kubwa, Yanga bado hatujafunga usajili wa kimataifa. Msije mkamwona tumeshusha mashine jana mkajua ndo wameshamaliza. Maana naona mnaanza kutujumlishia timu. Msipange kwanza, subirini. Msipange vikosi, wait. Bado hatujafunga. Kuna mashine nyingine mbili tutazishusha na mtaziona. Mkisha timu pap ndo mtaanza kupanga. Sasa hapa winga nani, winga nani? Kwa sasa hivi tulieni kwanza. Bado. Hilo ndo tamasha ambalo thamani yake imeongezea kwa mwaka huu, ndugu zanguni. What a moment. Yani timu moja unaiona namna hiyo. Sasa viingilio tulivyoviweka. Kuna ule uwanja wa Uhuru ukiuangalia vizuri ule. Engineer anipigia hapa, sisi tushapata mwingine. Maki ni kuniambia tu. Ule uwanja wa Uhuru ukiuangalia ule, kuna eneo pale la VVIP pale ambalo siti zake ziko chache. Alafu kuna maeneo yamekaa pembeni huku ambazo tumetenga siti maalum kwa siti za Royal. Hizi siti za Royal hizi package yake siti za Royal ni shilingi 300,000. Tiketi moja ya siti shilingi 300,000. Lakini kwenye hiyo siti ya Royal unapata hiyo siti ya Royal ukilipia 300,000 unapata jezi mpya ya msimu ambayo imesainiwa na mchezaji ambaye wewe utatuambia bwana, hiyo jezi ya sign Peter Shalulile, hiyo jezi ya sign Zakwani, hiyo jezi ya sign MVP, wewe utasema na sisi tutasign pale, tutampelekea atasign, alafu itakuwa ni package. Katika hiyo package ya 300,000 hiyo unapewa.
Baada ya jezi, kutakuwa na usafiri wa kwenda na kurudi kutoka Serena hapo. Unakuja gari yako unapaki hapo, unaingia kwenye usafiri, mbele kuna king'ora, hakuna bugudha, unaelekea uwanja wa Uhuru kwenda kuenjoy boli. Ushapiga jezi yako, ishasainiwa na mtu unayemtaka, alafu unaelekea Uhuru. Wakati wa mapumziko pale kuna huduma maalum imeandaliwa kwa ajili yako tu, vyakula mara nini mara nini, yani uenjoy hiyo siku ya tukio. Sasa hizi zote hizi ni package ya shilingi 300,000 ambayo tumeitem kama Royal Package. Tiketi hizi ndugu zanguni, kwa ambao mpo kwenye magrupu haya ya Royal, na tulianza kuziuza muda kidogo, kwa hiyo zimebaki chache kweli kweli, chache kweli kweli. Mara ya mwisho nachungulia hapo na kuja kwenye press, zilibakia tiketi 25 tu kwenye package hii. Kwa hiyo niwaombe sana sana executive members wenzetu ambao hampendi usumbufu usumbufu, mnapenda kucheki boli wa kuenjoy, tiketi zimebakia chache sana za Royal. Bei ni shilingi 300,000. Hapo unaponiangalia sasa hivi, andika hii namba ya simu 0656 850288. Naomba nirudie 0656 850288. Piga namba hiyo, wasiliana nayo, lipia tiketi yako ya Royal, alafu utawaambia kabisa jezi yangu hiyo inayokuja ya msimu naomba asaini mtu fulani. Atakusainia, utaivaa, atakupokea sehemu, atakupeleka uwanja wa Uhuru kashuhudie boli. Kwa hiyo ni package ya kwanza inaitwa Royal Package, ni shilingi 300,000. Lakini tuna tiketi za VIP ambazo hizi pia zimeshaanza kununuliwa. Wanaona kama mnacheki mifumo sasa hivi kwenye system tayari tiketi zilishawekwa 2 days ago zimeshaanza kununuliwa. Tiketi za VIP zinauzwa shilingi 100,000. Shilingi 100,000. Alafu mzunguko ambako safari hii kwa sababu ya udogo wa uwanja, eneo la mzunguko linaingiza watu 19,000 tu. Nataka tuelewane vizuri hapa. Eneo la mzunguko linaingiza watu 19,000 tu. Maana yake ukichelewa kukata tiketi, Shalulile utamuonea Instagram. Yaani ukichelewa tiketi, wewe na Shalulile kwenye tamasha hili mtapishana. Mzunguko 20. Mzunguko 20,000, VIP 100,000 na Royal Package ni shilingi 300,000. Tafadhali nenda kwenye system, nunua tiketi yako mapema. Tutakwenda kutangaza vituo sasa hivi, kimbia mapema tiketi yako. Tiketi ziko chache, kwa hiyo the more unawahi ndio pata uharaka wa kununua tiketi. Wenzetu ambao wanatoka mikoani, tumetangaza leo, idara yetu Cliff Lugola yuko hapa, mkurugenzi Ibrahim Samuel yuko hapa, mnaofanyia mnajaza kwa tiketi mnaweza kuziwekea oda mapema kwa wanayanga ambao wanatoka mikoani, mkatuma zikanunuliwa hapa zikawasubiri tiketi, kuliko mkasubiri ya zamani mkasafiri mkategemea mpate tiketi siku ya mechi au siku moja kabla ya mechi, mambo yanaweza kuwa magumu. Kwa hiyo ni vyema leo hii mkawasiliana na idara na chama, waratibu wenu wa mkoa, mkurugenzi wetu Ibrahim, kaka yetu Cliff yuko hapa, ili muweke oda zenu za tiketi mapema. Ziko chache kama ambavyo nimeelezea. Kwa hivyo ndio viingilio vya tamasha letu la wiki ya wananchi. Procedure zote, wasanii sijui itakuwaje, tutazidi kupeana habari kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Lakini hapa tarehe 9 ni kilele. Hapa nilikuwa nazungumzia kilele. Lakini wiki ya wananchi ina shughuli zake za kufanya mpaka kufikia kwenye kilele. Na uzinduzi wa hii wiki kwa mwaka huu tunatarajia ufanyike katika wilaya ya Katoro mkoani Geita siku ya tarehe 4. Hapa naomba mnisikilize vizuri ndugu zangu waandishi wa habari ambao mtachagua kwenda kwenye mapango sawa, Kwenye mabonde sawa. Good afternoon. Mchezaji linaongea kizungu tu hili. Peter Shalulile huyo ananiuliza hapa. Good afternoon. Kwa Kiswahili top scorer last season alikuwa na goli ngapi? Anauliza. Last season top scorer alikuwa na goli ngapi? Nimjibu au niendelee kwanza? Tumjibu kabisa. Alikuwa na goli ngapi top scorer mwaka jana? Mosi ndo ume 17. 17 goals. 17 goals. Peter Shalulile. Sasa kama atanijibu nitawaambia. Uzinduzi utakuwa Katoro Geita tarehe 4. Lakini tarehe 4 ina kitu kimoja cha muhimu sana. Katoro Geita pana uzinduzi wa kilele cha wiki ya wananchi. Na maandalizi sio kwamba maana hiyo nikiongea mnasema kama nawapiga kamba hivi. Sifuri za kuchanganya.
Mabilioni mengi. Kwa ujumla niseme tu hapa
Sasa tumekusomesha wazazi.
Ndo nani hizi ili nisikosee kwa sababu unajua bilioni hizi unajua.
Unahesabu?
Hasa na hesabu ili nijue kwanza ni bilioni, lakini ni bilioni 14 laki saba nipo sawa sawa eh?
Twende.
Bwana bilioni 14 hapo na
Isaya, hadi mimi nimeogopa.
Bwana sio hapo, mimi naona vibaya.
Jamani, jamani, jamani tusome.
Au nivae miwani?
Jamani tusome. Isaya Dede. Bwana Isaya na mimi alikuwa anatania tu. Alikuwa anatania eh. Bajeti ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi ni milioni 147,150,000. Yaani hii ni mpaka sasa hivi milioni 147,150,000. Matumizi ni haya hapa. Kuna chai, yaani kwanza kuna chai ya wageni. Halo. Kuna ng'ombe 50. Hivi mnajua ng'ombe 50? Wapishi na nyama nao tunawalipa. Wasanii wote, sijui wahamasishaji, sijui MC, sijui moja wamechukia. Nataka kufanya uzinduzi wa kihistoria. Hasa waandishi mtachagua. Kuna basi litakuwa linaelekea Katoro Geita na kuna kwenda kusikojulikana. Uamuzi ni wenu. Ni wenu. Tutakuwa mnapigia tu simu, huko vipi? Mmepoa nyama? Tupo kwenye miti tu huku. Nyie mtaamua. Sisi nimewaandalia mazingira mazuri kabisa na sina haja ya kuficha. Usafiri wenu upo ndugu zangu waandishi wa habari Katoro Geita kuanzia leo. Na hapa press ikiisha mnigie tu majina, mimi naenda post orodha ya waandishi wanaosafiri kwenda Geita Katoro kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi. Ili familia zijue mko wapi. Basi hata sita post. Sasa hii siku ya uzinduzi, nisikilizeni vizuri hapa. Tutashukia Mwanza viongozi asubuhi tarehe 4. Kutakuwa na msafara wa gari 200. Ninaposema gari 200 simaanishi gari kama za kina Alwatan. Namaanisha magari ya milioni 150, milioni 200. Wameandaa magari 200 ya huo msafara kuelekea Katoro kwenye uwanja unaoitwa Mnadani. Shughuli itakuwa pale. Kwa hiyo wakati msafara unaanza wa viongozi kutoka Mwanza kushuka kwenye ndege kuelekea saa 4 asubuhi, kikosi cha Young Africans Sports Club kitakuwa uwanja wa ndege na chenyewe kinachukua ndege. Uelekeo ni wapi? Tulia sasa. Tarehe 4 hiyo klabu yetu ya Yanga imealikwa kwenye sherehe za uzinduzi wa uwanja ambao umeitwa jina la Biteko Stadium. Uwanja huu upo wilaya ya Bukombe katika mji wa Ushirombo, Geita. Kuna stadium mpya imejengwa pale na Mheshimiwa Doto ametualika klabu ya Young Africans kwenda kushiriki kwenye sherehe hizo za kuuzindua uwanja. Kwa hiyo saa 4 asubuhi kikosi cha Young Africans Sports Club kitakuwa uwanja wa ndege kinaelekea chenyewe wapi? Ushirombo Geita, kwenye Biteko Stadium kwenda kushiriki kwenye sherehe za kuzindua pale. Kwa sisi ambao tutakuwa tupo Katoro, tutaanza shangwe yetu asubuhi, tutasherehekea uzinduzi wetu, tutaenjoy mpaka majira ya saa 7 mchana. Baada ya pale tunafunga sherehe yetu ya Katoro, tunawasha magari pale. Kuna kilomita kama ngapi pale? Kama lisali moja tu eh? Kama lisaa hivi. 74 tutawasha gari zetu pale Katoro, tunakuja Ushirombo kuja kuiona timu yetu. Kwa hiyo nilivyokuwa nasema safari ya Katoro ni muhimu, Wanayanga ni muhimu kweli. Tujiandaeni, twendeni Katoro. Twendeni Katoro, twendeni kwenye uzinduzi tukaione timu yetu. Na hii siku hiyo Yanga wala haitacheza mechi. Itafaa tu mazoezi. Yaani tutakwenda kuenjoy tukifanya mazoezi pale. Muone vyuma, mechi itakuwa hapa tarehe 9 uwanja wa Uhuru. Tarehe 4 ni kupasha tu pale. Kwa mara ya kwanza wakazi wa Ushirombo kule kote walione chama likifanya fanya kidogo mazoezi. Kuna timu zipo Ziwa, Pamba, Geita, fursa ipo wazi. Kwenye mazoezi yetu wakiona wanaweza kupasha na sisi, milango iko wazi. Mwambie nani anaitwa Moses William. Geita amepanda ligi kuu na nani na Kagera. Yanga tarehe 4 tutakuwa tuko pale Ushirombo, timu yetu inakwenda kufanya mazoezi. Kama katika wao wataona, unaweza kwenye ngumi kuna sparring eh? Si kuna sparring kidogo? Yes. Kama mda wao nataka nipashe na nyie, unakaribishwa. Make atakuwa Peter hajamvua goalkeeper yoyote zaidi ya mazoezini, wewe utakuja kuwa wa kwanza. Peter Shalulile atakuwa hajakutana na kipa yoyote isipokuwa kipa wako ambaye utamleta tarehe 4. Kwa hiyo tarehe 4 jamani, ni siku ambayo kanda ya Ziwa inakwenda kufurahia matukio makubwa ya klabu yao ya Yanga. Kuanzia uzinduzi utakuwa Katoro, lakini pia kubwa yetu kushiriki kwenye uzinduzi wa Biteko Stadium pale Ushirombo. Kwa hiyo ni muhimu tukapanga safari kwa wakazi wa Dar es Salaam. Mkutano mkuu ukiisha tu pale, ukiisha dubu safari kuelekea Katoro. Kwa hiyo ukitoka nyumbani unakuja kwenye mkutano, waambie kiongozi wako wa tawi tu huo kabisa. Mkuu umeisha, tumemaliza salama, ingia kwenye magari, safari imeanza. Yena yena hiyo sasa. Tunakwenda ku tamasha la wiki ya wananchi. Na slogan kwa mwaka huu, slogan inasemaje? Mwakani tena. Mwakani tena. Bas. Mwakani tena. Bas. Bas. Yaani sisi tumekubaliana sasa hivi kubishana. Kisikia mtu yani utaratibu sasa wewe tumepita pita hivi, chombo kinakwenda kinarudi, chombo kinayumba kinafanyaje, goli mbili. Na hivyo chombo kinakwenda ni kama unajua ile tarehe 12 ndio bismillahirrahmanirrahim, Sheikh Toure huyu hapa huyu. Tuongee, twende mbele turudi nyuma. Hivi tu tumepita pita hivi kwenda comeback chuma mbili zimekaa pale. Haya ndiyo Peter Shalulile. Mwenyezi Mungu tupe uhai. Amina jamani. Mwenyezi Mungu atupe uhai. Amina. Tusubiri kidogo adhaa ndugu zangu.
Tukimaliza mkutano mkuu ambao tarehe 2, tukimaliza mkutano mkuu ambao utakuwa tarehe 2 kutoka tarehe 2, mkutano mkuu tarehe 2, kuanzia hapo siku yoyote hatuja siku yoyote kwa kwanza upite tarehe tuwe jezi zetu za msimu mpya wa mashindano, na tukizindua tu maana yake tunazindua na kuziuza hapa makao makuu. Kwa nukta hiyo nikaribishe maswali kama yapo, ili tukaendelee na shughuli nyingine kujenga taifa letu la Tanzania na kuijenga Yanga yetu. Zai? Yes, tumeanza pre-season na tulianza pre-season hapa uwanja wa Gymkhana, lakini siku ya jana Jumatatu timu ikaripoti kambini, wachezaji wote wa Young Africans wakawa wameingia kambini, plus hao wawili wapya ambao hatujawatambulisha. Na Avic ulinzi ni mkali sana sasa hivi, huwezi kusogea pale. Wachezaji wote wapo Avic Town sasa hivi, wameanza maandalizi kuanzia jana, leo na kuendelea. Nafanya mazoezi sessions za asubuhi, sessions za jioni, asubuhi, jioni. Lengo ni kuhakikisha tunakimbizana na muda na timu iwe imara, msimu unapoanza tuweze kuwa katika kiwango kizuri, kwa sababu ukiangalia changamoto tunapitia mwaka huu kwa timu zote ni ratiba ya pre-season kuwa imebana. Kwa hiyo walimu wanafanya jitihada kubwa kuhakikisha wana balance fitness za wachezaji, lakini tactical wachezaji wanaelewa mipango mipya ambayo walimu wanakuja nayo. Swali la pili nani? Karibu.
Naam, msemaji, kuna namba 6 pale mpaka sasa hivi bado haijatolewa ufafanuzi mzuri. Ile namba 6 ile pale imehang tu pale, imekuwa pindi pale.
Yeah. Namba 6 ni top signing nyingine ambayo tunaifanya season hii. Of course tumeshaifanya season hii. Na niwatoe mashaka wana Yanga, maana nimeona story ni nyingi, rumors ni nyingi sana kuhusu namba 6. Kwanza Yanga haijafanya mazungumzo yote na Morris Chuku. Naona mmemwandika sana. Ni mchezaji mzuri, lakini klabu yetu haijafanya mazungumzo yoyote na Morris Chuku. Namba 6 ambayo tunakwenda kuitambulisha kwangu mimi, ukiondoa Aliou Dieng ambaye amejiunga na Valencia, top number 6 nyingine Afrika ni huyu ambaye Young Africans tumemsajili. Top number 6 kwenye quality zote, ukiondoa Aliou Dieng ni hiki chuma ambacho tumekisajili. Unajua uzuri wa CAF Champions League msimu unaokuja, kombe haina mwenyewe. Kule sasa hivi Al Ahly hayupo. Kwa hiyo ni gombania goli. Hakuna hata mtu tunamhofia tena kule. Yaani mwaka huu kwenye Champions League Yanga hakuna mtu yoyote tunamhofia. Kule bingwa wa muda wote hayupo, yuko shirikisho. Hivi Singida anaweza taarifa kweli kwamba Al Ahly yupo kushirikisho? Wewe anajiandaa kwa Rwanda, taarifa hawana. Waambieni Ahly wako naye kwenye Confederation. Kwa hiyo wana Yanga, nazungumza leo japokuwa ni mapema, lakini ndio moto wetu huo. Hakuna mtu tunayemhofia Champions League next season, ni gombania goli. Yaani fumba na kufumbua, msimu unaokuja mtatushikia mbali ndugu zanguni. Signing ambayo tumezifanya, unajua Yanga tumeanzia hivi. Signing tulizofanya sasa hivi ukiziangalia unaona kabisa hapa mtafute mtafute hapa. Unaona kabisa yani. Kwa hiyo sisi wala msiulize malengo. Sisi hakuna tunayemhofia tena huko Champions League. Al Ahly mara katikati kama inaanza kidogo, mara katika barua kafu, mara kidogo sijui na ina nini atakurudi na nini, tuibakia wenyewe. Lango lipo wazi. Tutagombea goli huko. Kwa hiyo top number 6 tutamtambulisha. Yupo tayari, yuko Avic Town sasa hivi anapiga pasi tu. Na akatazama ule uwanja safi, pasi zinaingia tu. Sasa hivi ndio engineer alikuwa anatumia hapa, engineer alikuwa anatumia clip hapa. Pasi anazoingiza namba 6. Mpo kwa mbali, mnaweza mkaona kidogo eh? Pasi anapiga yule shilingi 6. Ah, basi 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 engineer. Hatari. Top number 6 anaweka huko, anaweka huko, hatari.
Shilingi 6. Amekaa kikao na Diarra, huyu namba 6 amekaa na Diarra, Diarra amemwambia ukipiga back pass kwangu tunakata mshahara, wamekubaliana. Diarra move ikianza, 6 yetu ikipiga back pass, Diarra punguza $100 kwenye mshahara. Hivyo vitu zai sio peke yako, wanaoguna ni wengi. Yaani akipiga back pass tu Diarra achukua $100 mfukoni. Yeye akisha turn tunakwenda mbele. Uko wapi Sheikh Toure? Shauri uko wapi? Inawekwa huko. Huu msimu kuna mechi itafika, afu sija huyo mzee pia ni usajili mpya huo. Kuna mechi itafika huu msimu. Kuna mechi itafika. Kuna mechi itakuja huu msimu. Tutaweka Mzize, tutaweka Sheikh Toure, tutaweka Shalulile, tutaweka Zokwani, tutaweka Chuga namba 8, tutaweka namba 6 Mwijage. Okeo namba 4. Utakuja mechi hapa huu msimu. Yaani sisi tukianza tu tunashambulia. Yaani Diarra akishika tu kwa Okeo namba 4, Okeo anatia ndani pale. Watu huyu. Jamani jamani jamani. Maana mtu akaandika tu Yanga mmesajili washambuliaji wengi wanacheza wapi? Wanacheza kwetu. Wewe tulia. Hao wanacheza kwetu. Yaani mwaka huu tunataka timu inayoanza tuikupa line up. Roy Kudunde, ukiona benchi Roy Kudunde na wale wanaokaa nao jukwani pia Roy Kudunde. Maana kuna ambao watakosa nafasi ya kuanza mtaona jukwani. Wewe imagine jukwani umekaa na Sheikh Toure hapo. Alafu wewe ndio timu yako Yanga wiki ijayo anacheza nayo. Akamwambia nimepumzika leo na kusubiri wewe. Sheikh Toure huyo. Hivi kuna siku mtanikumbuka kwa nini hili jina nalirudia sana. Sheikh Ibrahima Toure. Sheikh Ibrahima Toure. Watateka. Kuna siku tu usiokuwa na jina mtachukua, mtanikumbuka maneno yangu. Top striker jamani. Achana na yule mbuni yule, achana naye. Top striker Sheikh Ibrahima Toure. Wote teka. Mwenyezi Mungu fundishe kunyamaza. Lete maswali bwana.
Vipi hali za wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama Mzize na Dickson Job?
Swali zuri sana.
Tutarajia kuwaona mwanzoni mwa msimu?
Mimi ripoti ya mwisho daktari alionipa aliniambia viumbe hivi vitarudi uwanjani Disemba. Lakini tumegundua Mzize na Job ni extraordinary. Yaani recovery yao sio recovery ya kawaida. Mwezi wa 10 Yanga ina mechi na nani? Ratiba si mmesoma ya ligi nye? Wamo. Extra mshajua tayari wamo. Ni wale zetu zoezi watakuwemo. Extraordinary human beings. Yaani recovery yao imetushtua. Kwa hiyo ile Disemba ilikuwa ni matarajio, ila uhalisia sasa hivi insha Allah huenda mwezi wa 10. Kama kuna mtu alifikiri ile Disemba ratiba yetu imewahi kidogo tutamkosa Mzize, yumo. Kwa hiyo mtachagua nyie sasa. Winga ije na Albert Kangwanda au winga ije na Mzize. Halo. Karibu. Sawa.
Kufanya mpaka sasa hivi zaidi ya wazao wa tano, nimesikia kuna Semaji pia, lakini pia nimesikia juzi president alisema Semaji, lakini pia amesema kuna usajili mwingine wa wachezaji wa kigeni. Sasa tumeshamuona Peter, mwanzo msema wawili, kama Peter jana, maana kuna mwingine mmoja wanakuwa watatu tena
Wawili bado. Yaani wewe si umeona Peter? Si nimeongea hapa?
kigeni
Bado professional players hawa wawili hatujawatambulisha.
wawili kwa
Yaani wewe ni mwandishi. Mambo ya timu yanakuogopesha vipi? Wewe unakutana na Yanga wapi? Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi yani, unakuwa na hofu. Hujaogopa. Sasa mbona unataka kupunguza wachezaji wetu?
sijaogopa, ila kuna interview ulisema kwamba kuna pro player wawili wanakuja, kwa hiyo sijui kama kuna mwingine watatu.
Anakuja mwingine.
Kwa hiyo kwenye kile ambacho jana watu wamekiona kwa Peter Shalulile ni by the way ni usajili ambao umezungumzwa sana huu msimu, kwa maana ni usajili mkubwa.
Yeah.
Sasa kikawaida tu kama mtu unaanzia 10 kwenda 1, 10 haiwezi kufanana na 1, maana yake 1 itakuwa ndo kubwa zaidi. Kwa kama tumeona kwa Shalulile imetikisa vile, kwa watu wanaokuja bila shaka itakuwa ni kubwa zaidi.
Mkubwa zaidi. Sure.
Nataka nifahamu kwenye bajeti ambayo mmetumia msimu huu mpaka sasa hivi kwenye usajili na majina aina gani tuyategemee na yatakuwa ni makubwa kiasi gani kwa Yanga ambayo inakuja.
Sawa. Kuhusu bajeti ya usajili, bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM msimu huu alimuita engineer kikao, akamwambia president, Nataka tufanye proper scouting, tutafute, alafu kuhusu budget niachie mimi. Budget ambayo imetumika ni bilioni 15 shilingi za Kitanzania. 15 bilioni. Yaani waandishi wa habari ambao mpo kwenye magazeti mtakuwa sahihi kabisa mkiandika kikosi cha bilioni 15 kitashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Kikosi chenye thamani 15 bilioni kutoka kwa Ghalib Said Mohamed GSM. Na kuna mchezaji mmoja juzi GSM kazungumza naye kwenye simu baada ya kupewa jina, bwana bosi huyu naye anarukaruka huyu. Yule mchezaji amelia sana kwa sababu alikuwa na haraka ya kusaini huko. Lakini tulimwambia wewe sema unachokitaka. GSM ameuma meno. Ameuma meno. Ameuma meno GSM. Ametaka Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Mzee Mpili meno ya wote yenyewe. Ubora wa hilo chama. Yaani chama ambalo ukifika tu uwanjani mwenyewe unajisikia raha, yani unasikia raha, una pressure. Hilo chama ambalo GSM kalitengeneza, hiyo pesa ambayo ametumia, no stress. No stress, yani no stress. Kila aliyekuwa ndani mtu, aliyekuwa benchi mtu, aliyekuwa jukwani mtu. Hiyo ndo Yanga tulikuwa tunaitafuta hiyo. Hiyo ndo Yanga ambayo kila mchezaji ukilegea tu kidogo haumo. Si msimu uliopita Maxi Mpia Nzengeli amecheza mechi za Yanga mpaka anataka kufanana na logo yetu. Uongo? Kacheza mpaka anataka kufanana na logo ya Yanga. Nikiwa ukimwona Max unaona logo ya Yanga. Tunataka mwaka huu rotation ikifanyika unaona vyuma. Yaani anapumzika fulani, anakuja fulani. Unaona eh? Yaani kuna mechi inakuwa ipigwe tucheze Yanga, alafu mechi inaisha watu wanaulizana, kumbe hatujamuona Okello leo hapa. Nataka tufike huko na tushafika. Tukimaliza kutangaza hizi signing mbili ndio mtanielewa maneno yangu. Top signing nyingine mbili, tukizimaliza tu hizo ndio mtaelewa kwamba Yanga aim yetu safari hii, huo wema hatuna sisi hapa. Subiri.
Kaka, hapo nilikuwa nataka kwenye swali la lile gazeti, sisi wa magazeti umetumention. Kwa hiyo tupata kujua hiyo bilioni 15 ni kila kitu, yani kwenye usajili umezungumza hata ambao wao wanakuja.
Yani hiyo ni budget, yes, ni total budget ambayo tumespend kwenye dirisha hili 15 billion. Kwa maana yake wewe ukiandika story yako kwa wasomaji, hata ukiandika tu timu hii ya bilioni 15, msomaji anajua hiyo ni Yanga hiyo. Kama una uvivu kuandika Yanga, andika tu bwana timu ya bilioni 15 jana imeshinda goli 8. Kwa mtu anajua hao ni Yanga walikuwa kwenye shughuli zao za kawaida.
Uwanja wa Uhuru ni mdogo, kuweza kuishuhudia pale live. Kuna uwezekano mwingine ambao mtafanya ili kuwakutanisha kwa pamoja waweze kuishuhudia wakiwa kwa pamoja, au hapo mmeiweka vipi?
Sawa. Bana, tusikizane kidogo, kuna swali zuri sana kauliza hapa dada yetu Tima. Kwanza kuhusu namna gani, kwa sababu unajua timu ikishakuwa kubwa kama hivi, ishakuwa na profile kubwa kama Yanga hivi, sio tu wana Yanga ambao watamani kuja tarehe 9 kuona timu yao. Wako watu wanatamani kuja kumuona Peter Shalulile na hawahusu. Wako watu watasafiri kutoka sehemu mbalimbali waje waone hizi signing za Yanga. Kimzungumza Peter Shalulile, anazungumza profile striker mkubwa barani Afrika, number 1 striker barani Afrika. Kwa hiyo kuna watu wako Kenya, wako Burundi, wapo Uganda, wanatamani kuja. Tunaweza vipi kama Yanga na udogo wa uwanja Uhuru tu maintain kwanza kusiwe na msongamano mkubwa, lakini pia tunawahudumia vipi watu ambao watashindwa kuja kuona hizi timu? Kwanza Namba moja, wana Yanga, hii ni muhimu sana. Namna pekee ya kuepusha msongamano ni wewe kuwahi kununua tiketi yako. Ndio namba moja. Yaani ikitokea tarehe 4, tarehe 5 tiketi zimeisha, maana yake mnatupa rais viongozi kucommunicate kwa umma kwamba tiketi zimeisha, ambao hamna tiketi msije uwanjani. Kwa cha kwanza, kwa mwana Yanga ambaye una hamu ya kuwa kwenye siku ya kihistoria, nunua tiketi yako mapema. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, wenzetu wa Jeshi la Ulinzi na Usalama wametuhakikishia kwa capacity ilivyo na matarajio watu wanaweza kuja compare na watu wanavyoingia kwenye uwanja wa Uhuru, kutakuwa kuna ulinzi wa kutosha wa kuhakikisha watu na mali zao wanakuja salama na wanaondoka salama kurudi majumbani kwao. Namba tatu, sisi kama Yanga tulitamani uwanja wa Uhuru ungefaa, tulitamani siku hiyo ya tarehe 9, tulitamani kama Yanga, yaani KMC kuwe na Yanga Day tuweke watu pale. Tulitamani kule Mbweni Isamuyo kuwe na Yanga Day tuweke watu. Tulitamani Chamazi kuwe na Yanga Day tuweke watu. Tulitamani uwanja wa Uhuru kuwe na Yanga Day tuweke watu, ili timu ianzie KMC isalimie pale, iende Mbweni isalimie, iende sijui Chamazi isalimie, ije Uhuru. Lakini sasa hatuwezi. Kwa hiyo eneo ni moja tu, uwanja wa Uhuru. Kama eneo ni moja, maana yake wewe tusaidie sisi viongozi kwanza kwa kununua tiketi mapema, uwai tufunge lizoezi mapema. Likishaisha maana yake hata uratibu wa control watu wengine unakuwa kwenye eneo zuri. Timu utaipeleka vipi? Ligi tarehe 12 kuna ngao ya jamii. Tarehe 14 siku 15 ligi inaanza. Kwa maana yake hatuna hata muda wa kuambia wanayanga baada ya tamasha wengine njooni kesho muione timu. Maana yake baada ya tamasha tarehe 9, tarehe 12 kuna ngao ya jamii. Kwa maana yake tunaamini kwa ambaye labda atakosa kuiona Yanga kwenye tamasha lake atakuja kwenye ngao ya jamii. Ngao ya jamii akikosa tutakutana wapi? Ruangwa. Kwa hiyo timu itazunguka kwenye ligi na wanayanga itakuwa fursa ya kuona wachezaji wenu na tutafurahia pamoja timu yetu ikiwa inacheza inshallah. Karibu
Swala la mwisho, mara mwisho kwenye ile press iliyopita, Mkizi ulisema kwamba baada ya wiki 6 kupita utakuja kutoa ripoti za hali ya Pacome.
Pacome.
Sasa kwa mashabiki labda wanatamani kufahamu hali ya Pacome mpaka sasa imefikia wapi na atakaje kwa muda gani?
Yeah. Yes, kwanza nipende kuwaambia wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans. Namba moja, Pacome ni mchezaji wetu, amesalia na mkataba kwenye klabu yetu ya Yanga, lakini kwa ushauri ambao tumepata na madaktari, Pacome hatutakuwa naye next season. Kwa hiyo klabu itachukua jukumu lote la kumhudumia kama ambavyo tumefanya kwa wachezaji wengi huko nyuma. Tutamhudumia, ataendelea kuwa kwenye klabu yetu, atapata haki zake zote ambazo anapata kama mchezaji, lakini tumemuondoa kwenye dirisha letu la usajili. Yaani wachezaji ambao tutawasajili kwa ajili ya msimu ujao, Profesa tumemuondoa, tunataka apone vizuri vizuri vizuri, akishaimarika inshallah atarudi msimu ujao kuja kuipambania Yanga yetu. Kwa hiyo habari ni kwamba Pacome Zouzoua hatutakuwa naye kwa next season kwa sababu mbidi tumuondoe, tumpe muda wa kutosha aweze. Kwa hiyo dokta akituambia ni miezi 4, ni miezi 5, mimi sitawaambia wewe hakuna shida. Muhimu Pacome anatakiwa apatiwe matibabu sahihi na arikave akiwa vizuri ili next season tumpate akiwa kamili. Kwa hiyo taarifa ambayo nimeona nitoe kwa Pacome Zouzoua. Karibu.
Msemaji, nilikuwa natamani kufahamu mnasajili vizuri, hongereni. Na vipi kuhusiana na wachezaji ambao hamtokuwa nao msimu ujao kwa maana ya mpaka sasa?
Aha. Anaulizia kuhusu wachezaji ambao hatutakuwa nao msimu ujao kwa maana ya thank you. Ziko taratibu ambazo zinaendelea za kiuongozi. Kuna wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao, kuna ambao tumeterminate mikataba, kuna ambao tunawatoa kwa mkopo. Taarifa hii CEO ameniambia anaicompile kwa pamoja, tutakuja kuitoa. Kuna wengine nafikiri mmeshaanza kuwaona wameshaanza kupata timu huko. Nimeona winga wa mpira Buba ameenda Wiliete ya Angola. Tumtakie kila la heri winga ya boli Buba.
Aendelee majukumu yake huko Angola. Acheni unafiki. Winga ya boli Buba tumeshamalizana naye, kwa maana yeye tumeshafanya termination ya contract. Hajaenda kwa mkopo. Tumeterminate contract, anaendelea na majukumu yake mengine. Kila la heri tumtakie huko anapokwenda. Kwa hiyo habari hii tutakuja kuicompile na tutaitoa yote kwa pamoja. Bwana, hawa mikataba imeisha, hawa tumefanyaje, hawa tumefanyaje. Kuna wachezaji ambao mikataba ilikuwa imemalizika na zikawa rumors nyingi. Nani na nani kwa mfano? Nani? Maxi ana mkataba na Yanga huyu. Mwamnyeto mkataba wake ulikuwa malizika, na nichukue fursa hii kuwaambia waandishi wa habari, Bakari Nondo Mwamnyeto ameextend mkataba wake kubakia na Young Africans. Watu wa Tanga wanatikisa vichwa nyie. Ameextend contract yake kwa miaka mingine miwili, anabakia ndani ya klabu yetu Young Africans Sports Club. Azizi nani? Azizi Andambwile yuko Avic Town sasa hivi aendelee na mazoezi. Umemwona wapi wewe Kaziki mazoezini?
Ameonekana kuna video anapita
Hamna.
No, hakuwa sehemu ya mazoezi.
Hakuwa sehemu ya mazoezi. Huyo ameweka sawa. Hakuwa sehemu ya mazoezi.
mwingine anakaa msemaji kama
Azizi ni mchezaji wa timu gani ile? Al Ittihad, na ana mkataba wa mwaka mmoja kule. Unajua haya mambo mbona yanatokea sana. Juzi hata si Okello kaenda kwao kwa timu yake atembelea huko jamani. Haya mambo ni ya kawaida kabisa, yani mtu kutoka hapa akaenda sehemu nyingine au timu yake huko anacheza vizuri na watu wake, kutembelea sio shida. Issue ingekuwa kavaa jezi na train na Yanga, hapo Yanga tumevunja makubaliano na tungepigwa hata faini. Lakini kutembelea wenzake kuwasalimia ni vitu vya kawaida. Shida yenu mmemiss sana Aziz Ki. Yaani mpaka waandishi mmemiss kweli Aziz Ki bwana arudi. Watu wanaomba dua saa hizi Yanga wasahau huyu asirudi huyu. Nyie mna force bwana Azizi vile amekuja kusalimia ndugu zangu, ni mkewe yuko hapa na familia yake, amekuja kuenjoy maisha, likizo ikiisha aondoka kwao. Si ndio bwana Jadu?
Ile kuingiza kwenye mfumo kwa maana ya usajili, kwa maana ya kuweka kwenye mfumo wa FIFA Connect usajili.
kama sijakosea,
Tunaona kwenye taarifa ya TFF pale kwamba miongoni mwa timu ambazo hazijakamilisha usajili Yanga pia.
Sasa unajua kakaangu Ndimbo naye Ndimbo. Hapa alifanya kwa nia njema kukumbusha watu kwamba mfumo wa usajili kwa kidigitali TMS bado siku 25 timu hazijaingiza majina bado. Shekhe, watu wanakamilisha dili bado masaa mawili. Alifanya nia njema kukumbusha watu, lakini sio habari ya kushtua, yani sio kwa sababu yule ni mfumo tu wa kuweka document, shughuli imeisha. Watu dili kubwa wanazifanya hata lisali moja kabla isha kufungwa. Watu wana dili la final wanaingiza kwenye system, maisha yanaendelea. Nafikiri pale alikuwa amelenga timu nyingine nyingine huko.
msemaji, kama sijakosea, Young Africans ndio timu ya kwanza Tanzania kuwa na kocha wa set piece.
Yeah.
Mmedhamiria nini pengine kwa msimu ujao, lakini pia mmeona kitu gani kwenye timu yenu msimu uliopita na sasa hivi?
Sawa. Kuunda benchi la ufundi lenye mtaalamu wa set pieces. Lengo letu ni kuhakikisha katika michuano ambayo tunakwenda kucheza hasa Champions League, ukiangalia wastani wa magoli ambayo yanafungwa mengi ni magoli ya cross, mengi ni magoli ya kona. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama yule, maana yake anakusaidia into details. Sasa tukishashiba vizuri, tukaelewana vizuri, kuna mechi tukienda kwa mfano labda Sheikh Amri Abeid Arusha, sasa tukaamua tukaona 3 goli 3, shughuli imeisha. Sasa tukaamua, sababu tuna wataalamu, tuna mastreka wazuri kwenye vichwa, tukaamua tu mapema kona 3 goli 3, shughuli imemalizika. Kwa hiyo yule ni mtaalamu ambaye tuna aim kwenye michuano kwanza ya CAF Champions League ambako wastani unatuambia magoli mengi ya vichwa yanafungwa huko. Swali la mwisho, karibu.
Msemaji, mlipigwa faini milioni 100 kwa kutumia viwanja vya kubadilisha jezi. Hamjatoa bili au bili mmelipia mwenyewe?
Hatujafanyaje?
Milioni 100 mlipigwa faini ya kuto kuingia vyumba vya kubadilisha
Ndio anasema hatujatoa bili. Tunavyolipaga tunakushirikishaga. Maana ameniambia hamjatupa bili.
Hatujaona kama ile ya milioni 30, yani tunataka kufahamu
Hapana. Hiyo taratibu za kiofisi ishaendelea hizo.
jumba la maajabu tena.
Na zisha lipo kama kawaida. Niambie. Maliza bana, ndugu zanguni, nawashukuru sana.
Na narudia tena, waandishi ambao mnataka kwenda Geita, milango yangu iko wazi hapa, mje muandike majina yenu. Simu sitapokea, simu sitapokea, message sitajibu. Njoo hapa kuanzia leo niambie mimi fulani na kwenda nipate orodha. Na leo tarehe ngapi? Mwisho ni tarehe 30. Tafunga hiyo orodha ili tuanze kuandaa logistics za hiyo safari. Asanteni sana jamani.